Tuma na ya kutolea. Nai Official.
Mnyama mkali.
Ah, ni mnyama mkali kumbe.
Woza.
Mtoto fulani hivi.
Amazing.
Hivi mpaka saizi ni bado plate number D?
Yeah.
Plate number D kweli Nai? Ehe, ngoja niwatai kwanza hapa baadhi ya wajumbe kadhaa wa baraza la halmashauri kuu kwamba hizi tititi bado plate number D, ila sio zile kilomita.
Yeah.
Sio zile kilomita, si ndio?
Inaweza ikawa zero pia kilomita.
Ah, zero. Labda kama umechezesha mshale ule ukarudisha nyuma kilomita zile.
Oh, yote sawa.
Kwani Nai mpaka sasa ushatembea kilomita ngapi?
Sijatembea, nipo hapo hapo.
Hebu ambie kwanza cousin.
Kazi.
What a sound. Official Nai.
Yes, woza woza woza.
Ile true story on traffic barabarani. Kilomita ngapi mpaka saizi mshale unasoma?
Mshale hausomi wala hamna traffic wala hamna kilomita.
Kweli? Mwenyewe nikiona bodi iko poa, power window inasoma, alafu engine ndo sijajua engine. Engine sijajua. Ila hii Dodoma inafika hii engine.
Eh, tuseme inshallah.
Ah. Sema huu mchongo unavyoonekana Official 9 ni CC 3000 kuendelea. Ilo wese lake sasa. Na mimi tutajipange.
Sana.
Atume na ya kutolea. CC 3000 plus sio kitu kidogo.
Kabisa.
Ehe, kuna mjumbe anapiga hapa.
Wateja.
Client.
Yes. Hivyo anaitwa client kumbe.
Yeah, client. Sema kuna client, business partner na customer.
Sasa mteja ndio anaitwa client. Alafu customer.
Customer yule ambaye unampiga, unamuumiza, yani lazima upige faida. Huyo ndo customer. Alafu business partner ni 50-50. Wewe unatuma na kutolea, naye sometimes anaacha na kutolea.
Oh.
Sasa hiyo sijajua ni design gani.
Ah, wateja wa Instagram.
Ah. Kwa hiyo true story wanaambia Official Nai kwamba umchongo engine iko poa, rangi haijarudiwa, bodi halichezi, exhaust haitoi moshi.
Kabisa.
Exhaust iko sawa.
Kama unavyoiona.
Dashboard pale inakilikikika.
Wacha uchizi.
Maana iona dashboard hapa.
Cha. Big Cha acha bana.
Si dashboard si iko poa.
Dashboard ya nini? Mimi hapa kuna gari, hamna gari.
Oili haijachakachua. Kwa sababu kuna sehemu zingine ukienda wanapip mpaka oil ile, unakuta umewekewa yani mafuta fulani hivi tu bado for your game. Na Official Nai, huu mchongo hapa ni hashtag park at your own risk, don't try it at home au open it slowly.
Yeah. Maana
Yaani unajua sometimes kuna client unaweza ukampata ukashangaa kumbe park at your own risk, alafu ni parking ya nyumbani.
okay.
Hii sijajua usalama upo mtu kama akipaki hapa.
Sijajua.
Na hakuna deni lolote labda barabarani kwa matrafiki.
Sidaiwi. Sidaiwi mimi na mtu yote.
Haijaipigwa mkono hii? Haijawahi? Zile overspeed zile, overspeed zile. Haijawahi?
Sijawahi, hapana.
Basi kweli usalama upo. Sema uzuri sasa digitali, unaweza ukaangalia pale kwa system ile ya TRA ya traffic ile, jamani, umchongo unadaiwa au CC 3000 kuendelea. Wanakuambia hamna deni.
Big Cha bana.
Basi mimi nitaangalia kwenye TIN number.
Sawa.
Umeona? Sema Official Nai imewaka sana yani.
Mimi si mnyama.
You take me back those days, namuona kwa mara ya kwanza yule msanii anaitwa Jojo.
Kuna msanii anaitwa Jojo.
Jojo si tukafanya ile Too Little Too Late.
Wapi?
State huko
Ah, State Union States of America.
mbele mbele kabisa.
Okay.
Flight yani unajua? Umeelewa lakini?
Nchi za watu.
Hapo nimeelewa.
Alafu CC 5,000 ile.
Hatari.
Wakumbushe tena mchongo CC ngapi?
Mimi hata sielewi ndugu yangu.
Sema ni injini fulani hivi nakula mafuta sana. Lazima utume na kutolea.
Usipotuma na kutoa utafanyaje?
Mama tayari mchongo? Weka VIP hapo kwanza. Weka hapo VIP kwanza. So Nai Huda, niambie kuhusiana na
Mm. Okay. Sasa?
kupo ulikuwa mbali.
Na no, niko hapa.
Kwanza usiwaboe, kwanza usiwachoshe. Wapige freestyle kwanza kwenye mdundo Big Chawa. Big Chawa, big the big Chawa. Big Chawa, big the big Chawa. Sijasikia mistari. Yeah.
Michi zangu si Dubai, mzigo bongo najidai, niko real no lie, kila siku nafurahi.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Biti ile pale.
Hey, natosha Big Chawa nini?
So lebo yako naona umesaini pia ingizo jipya. Duda? Didi?
Mm.
Chombo ya boss. Didi, look at me. Angalia huku. Msanii wako ule wa msaini.
Mimi mwenyewe natafuta kunisign.
Bwana, mchakato huu hapa. 2020 Oktoba inakuja. Official 9.
Yeah.
So far unaona Trap Queen?
Trap Queen, Trap Queen. Yeah.
What a brand. Niambie mchakato wa uchaguzi mpaka sasa.
Mm.
Nini kinakupa hamasa ya kwamba demokrasia na ile mwamko wa vijana unaendelea?
Ah, harakati za Magu kama wanavyoona barabara ndo kama hizo, tunamkubali, vijana wanaendelea kusupport, tunaendelea kusupport hivyo, yani tumpe tu mitano mingine basi, no more.
Ndio. Na vipi kuhusu yale matazamio ya umajimui wa Afrika katika kuelekea uchumi uliotukuka, tukiwa kama watu ambao tuna tija ya kupambanua hatima nzima ya kiuchumi?
Umesemaje mwanzo?
Tutakuja huko. Swali sim A limepita, swali sim B. Vipi mwamko wa vijana ambao wanajaribu kuchagiza ile chapuo ya kupata gawio zuri la serikali na tija kwa viongozi ambao wana mashirikiano mbalimbali ya kiitikadi?
Mimi mambo ya unajua mambo ya serikali, mambo ya kusoma soma, ndugu yangu utakuwa unanichanganya hapo, siku yani nakuwa sikuelewi.
Inakuwa ikilikikiki kabisa hii.
Eh.
Na wewe unavyoona tukielekea Oktoba, hali ya siasa nchini ni ile ambayo tumekuwa tukipigania.
Mm. Ah, yani mambo ya siasa niko nyuma kidogo. Mimi nachojua ni kushangilia Magufuli, kushangilia CCM basi. Na hao ambao wapo wabunge na wafahamu basi tunapiga kura, lakini mambo mengine mimi sijui. Wala sio mzuri kwenye siasa.
Umetisha sana. Na Yehuda, na official.
Naam. Naam.
Official nai mnyama mkali sasa rabaika kabisa.
Rabaika. Woza. Woza, woza, woza.
Hapo hiki kipengele serious sasa. Unaweza ka put off your shades. Zitoe tu. Tuongee na vijana.